Kutoka Kisii na fomu ni Matiang'i. Bwana Spika, wacha nianze na mada ya SHA. Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya na kutoka hapa kuwa SHA inafanya kazi, lakini tuko na shida kama Wakenya. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi wenyewe ndio tunachangia hii mambo ya transfer kutoka NHIF to SHA, sababu Wakenya ni wakora, Wakenya ni wale wale tu. Unaenda hospitali, unaongea na daktari, anakuambia kujaza, umelala huku wiki 3 na ulilala siku 2, anakupea pesa kidogo, na yeye anapata, na yeye anaenda analipwa na NHIF, na unasahau pesa ambayo anaenda kulipwa ni pesa yako yenye unakatwa. Alafu sasa pesa ikipotea unaanza kulaumu government. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na ikiongozwa na Mheshimiwa Duale, zile facility ambazo zinaibia Wakenya na ulizitaja, funga hizo hospitali, sababu usipofunga saa hii wizi ni ule ule watafanya. Sasa ndio walale lesson,
We ukifungua hiyo nini huyo mtu
wengine wasiibe. Bwana Duale, funga hizo hospitali, kama ni kotini wakupeleke, because mimi siwezi kubali Bwana Spika, ninakatwa pesa yangu ya SHA, alafu kuna mtu mahali anaikodoa macho, anaenda anajidanganya kuna mgonjwa, anaenda anachukua pesa yangu bure. Hiyo sitakubali na pesa yangu. Sasa wewe naambia Bwana Duale, mahali huko silo hospitali ulituambia siko na nini compliments zimeiba pesa ya Wakenya na ukora, fungeni hizo hospitali. Na mimi I was very surprised kusikia hospitali mingi zinatoka hapa hapa mlima. Mimi nataka nimwambie Bwana Duale, hiyo ndiyo kazi ulitumwa na Wakenya uende SHA ufanye. System sio mbaya, sisi Wakenya ndio wabaya. Tunaibiwa tukiona, alafu tunaanza kublame government. Haiwezekani. So Bwana Duale, usituambie ati hospitali fulani zinafanya hivi. Fungeni hizo hospitali with an immediate effect. Mambo ya pili, Bwana Spika, mimi nasikia hapa watu wanatukejeli na candidate wetu, na mimi nawaambia, na mulisikia jana, Mheshimiwa Matiang'i ameconfirm kuwa ako kwa debe 2027 na sisi tuko hapo, na mimi ninawaambia bila uoga, kura ya Matiang'i huwezi iba, huwezi iba ya mwingine, iba ya Raila, iba ya Kibaki, lakini kura ya Matiang'i huwezi uibe kura ya Matiang'i, uibe kura ya mwingine, lakini si ya Matiang'i. Mimi nasikia wengine hapa wanasema eti wataiba. Mimi nataka nikuulize, unaibia nani? Unaibia Matiang'i? Wewe unajua Matiang'i ni nani? Matiang'i bwana Matiang'i ni mbaya kuliko Ruto. Na huyo huwezi iba kura yake. Na si mbaya kwa ubaya. Huyo ni dangerous.
Oda, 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 kuna swali, kuna swali.
Huwezi iba kura yake.
Memba tulie, kuna swali.
Yes, si Matiang'i si muuaji. Kama ameua ndugu yako kuja mseme hapa. Sema swali yako.
Uliza swali.
Bwana memba hapa ameuliza, anasema kura ya Matiang'i haiwezi ibiwa, na akathibitisha kwamba Matiang'i ni mbaya zaidi kuliko wengine.
Yes.
Je, mbona anatushawishi sisi tukaweze kufuata huyo Matiang'i? Athibitishe, nasema ukweli. Na lingine.
Swali lingine ilikuwa pale.
Oh, Mr. Speaker, asante sana. Oh, memba anasema ati kura ya Matiang'i iweze ibiwa, of which hata mimi nimekubali.
Yes.
Lakini nauliza memba, hii kura ya Matiang'i yenye inaibiwa inatoka wapi? Unaiba kitu hakuna.
Swali lingine.
Swali ya mwisho. Ah, kuna swali. Ulize swali hiyo ni ya mwisho.
Uliza bwana memba hivi, unatuambia tuchague Matiang'i. Unasema nini kuhusu kifo cha Baby Pendo na wale watu walipatikana nyuma yao?
Bwana Spika, wacha niunganishe hiyo maswali nijibu kwa haraka haraka sababu ya time. Nimesema hivi, Matiang'i ndio yule hatari kuliko Ruto. Kwa sababu gani? Matiang'i hataki mchezo. Na Kenya hii huwezi pata president mwenye anataka mchezo. Kama unataka president mwenye anataka mchezo, enda Tanzania, sio Kenya. Mimi nataka niwaambie for free. Matiang'i ako na kura yake ambayo sisi tunategemea. Hii ya mlima hii 6 million. Unauliza kura gani na unaona 6 million wewe? Huyu anatuambia nini? Sisi saa hii Mheshimiwa William Ruto alikuwa na kura ya 6 million ya Mount Kenya. Ameacha. Hiyo yote imerudi kwa Matiang'i. Unauliza nini tena? Alafu mwingine ananiuliza hapa mambo ya Baby Pendo. Mheshimiwa Matiang'i alithibitisha jana akasema hakuna mtu aliua wakati alikuwa minister.
Swali ni watu watatu wamemaliza. 1, 2, 3.
Akawapea example mzuri. Akawapea example mzuri. Saa hizi kuna accidents zinafanyika Kenya daily. Hizo accidents ni Chirchir anawekewa ameua. Chirchir ndiye ako kwa barabara anaua watu na accidents. Use common sense wakati mnauliza maswali zingine. Hauwezi sema Matiang'i aliua Baby Pendo na Matiang'i never hakuua Baby Pendo. Matiang'i hajaipelekwa kotini kuua Baby Pendo. Nikimalizia Bwana Spika, na mimi nasema hapa bila uoga, sisi pia tutaiba kura kama nyinyi mnaiba. Mkisema ya Ruto mtaiba, hata sisi Matiang'i tutaiba. Na tutaweka Matiang'i hiyo kiti kwa lazima. Kama mnaweka Ruto kwa lazima, sisi pia tunaweka Matiang'i kwa lazima. Na ninasema nikimalizia, kama iwapo Matiang'i atashindwa na Ruto, sisi pia tunaenda handshake. Mtu wa handshake tunaenda kufukuza. Kwani mnafikiria nyinyi pekee yenu ndio mnajua handshake hii Kenya? Naambia Matiang'i hapa nikiwa leo, Ruto akikushinda kwa bahati mbaya, hata wewe enda asubuhi na mapema handshake. Hii mtu ya handshake tunaenda kupiga yeye teke hapo. Thank you very much.
Shapeana watu 10.
Na mimi ndio namba 3.
Na wewe ulikuwa unapiga pale story. Sasa si tutafanya, si walikuwa wakainua mikono.
Oh, asanteni sana Mr. Speaker na wanabunge wote kwa kunipea hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Nywele Sauce, vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.